Kajiado wametumia sherehe ya Pasaka kuwarai wanasiasa kusitisha majibizano na badala yake kutoa fursa ya mazungumzo ya maridhiano ili kuwe na amani humu nchini. Wakazi hao kadhalika wanataka ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni kutekelezwa kwa manufaa ya wananchi. Huyu hapa Nancy Kering na taarifa zaidi.
Ni katika sherehe za Pasaka kijijini Nkaroni, Kajiado ya Kati, ambapo viongozi wa kidini waliwarai wanasiasa kuzima cheche za maneno na kufanya kazi waliowaahidi wananchi wakati wa kampeni.
Mashinani.
Wakiongozwa na Askofu Josephat Njoroge, wanavuguvugu la Sauti Mashinani wanapongeza juhudi za mazungumzo kati ya serikali na upinzani, wakisema kuwa zitapunguza athari za maneno kwa uchumi wa nchi.
Ningeomba wananchi wa Kenya, siasa zimepita, tulifanya uchaguzi na hiyo ikapita hivyo, sasa tujenge nchi.
Hapa Kajiado kweli kabisa, demonstration na mass action, we are the most affected. Sisi ndio tunaumia sana, kwa sababu kila wakati maandamano itakuwa Nairobi, sisi tuko karibu na Nairobi, watu wetu ndio wanaumia.
Wanasiasa wakitakiwa kujishughulisha na maendeleo badala ya kupiga siasa kila wakati. Kaunti ya Kajiado ikiwa miongoni mwa kaunti zilizoathirika na ukame, wakaazi wametakiwa kupanda miti msimu huu wa mvua ya masika na kupunguza shughuli za uchomaji makaa.
Sasa ni kupanda miti, kila boma tunataka apate miti ya kupanda. Shida tu ni mambo ya maji, hatuna maji kweli, kwa sababu hii saa hii ni maji tu ya mvua. Mvua akikatika kidogo ni hatuwezi pata maji tena.
The greatest challenge you have found here in Kajiado, people get their income from burning charcoal and harvesting sand, which is affecting the climate and even the land. So the request I can make, because they are not doing that because of their will, they are doing it because of their financial challenges. They don't have other sources of income. So as we plant trees, before these trees grow, then they affect the climate change, it will take time.
Tutapanda na wananchi wote watapanda miti nyumbani, na si kupanda tu miti, tutapanda na kutunza miti.
Wakazi wamesema kuwa upanzi wa miti unakabiliwa na changamoto kutokana na ukosefu wa maji kaunti hiyo. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Nkaroni, Kajiado ya Kati.
Zaidi ya familia 900 katika kaunti ya Isiolo.